Haleluya. Basi tunashukuru Mungu kwa ajili ya neema hii ambayo Mungu ametupa tuwe na muda mzuri wa kutafakari neno la uzima, neno la uzima ambalo Mungu ametupa ili tuweze kuelewa. Kichwa cha somo kinasema je, ni halali? Je, ni halali kwa watu wa Mungu waliookoka kuoa watoto wetu waoe kwa watu ambao hawamjui Mungu, au kuoza watoto wetu wa kike kwa watu ambao hawamjui Mungu? Hilo ndio ambalo tunatakiwa kutafakari siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana, sababu jambo hili limekuwa linasumbua sana, watu hawaelewi, lakini tujifunze kwenye maandiko, tuangalie Biblia inasemaje, tukianzia kitabu kile cha Wakorinto, tuangalie kitabu cha Wakorinto. Baada ya hapo tutaenda kuangalia vitabu vingine, tuangalie Mungu anasemaje juu ya watu wa Mungu, taifa la Mungu, kwamba Mungu anasemaje. Kitabu kile cha Wakorinto wa pili, sura ile Wakorinto wa pili sura ile ya 6 mstari wa 14 hadi 18. Kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 14 hadi 18. Tuangalie msingi unasemaje. Anasema, msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi sivyo sawasawa, kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana ushirika gani kati ya nuru na giza? Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliali? Au yeye aaminie ana sehemu gani pamoja na yeye asiamini? Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Kwa hiyo tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribia na nitakuwa baba kwenu. Basi ndugu zangu, unaona neno la Mungu linavyotufundisha kwamba sisi, Biblia inasema tokeni katikati yao. Tumetoka katikati ya mataifa, kati ya watu wasio wa Mungu, na tumetoka, tumejitenga, tumetengwa. Biblia inasema tokeni katikati yao mkatengwe nao. Kwa maana hiyo sisi ni taifa la Mungu, ni taifa la Mungu. Sisi ni taifa, tumezaliwa kwa mbegu isiyoharibika, ni watu tofauti na watu wa dunia hii. Kwa hiyo Biblia inasema tutoke, tumetoka. Sasa swali ni liko pale pale, je, ni halali watu waliookoka kuoa watoto wao au kuwaolea watoto wao watu wa mataifa, au kuoza mabinti zetu kwa watu wa mataifa? Sasa Biblia inasema tokeni, tumetoka. Sasa ni jambo ambalo la kuangalia kwamba tumetoka katikati yao. Tumetoka. Sasa pia ukisoma Biblia toka zamani Biblia inagoma, Biblia inakataa. Kitabu cha Kutoka 34 utaona mstari ule wa 11 hadi 16. Hapa ndipo anaeleza zaidi. Tunaanza sasa kuona maandiko toka Agano la Kale. Mungu alikataa kuoa mabinti wa mataifa au kuoza mabinti zetu. Au toka zamani Mungu alikataa. Kitabu hicho imesema Kutoka 34 mstari wa 11 hadi 16. Biblia inasema liangalie neno hili ninalokuambia leo. Tazama mbele yako namtoa Mwamori, Mkanaani na Mhiti na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Ujihadhari nafsi yako usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi ile unayoiendea, isiwe mtego katikati yako, bali utabomoa madhabahu zao na kuvunjavunja nguzo zao na kuyakatakata maashera yao, maana hutamwabudu Mungu mwingine, kwa kuwa Bwana ambaye ni jina lake ni mwenye wivu. Jina lake ni mwenye wivu, ni Mungu mwenye wivu. Usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi, watu wakaenda kufanya uzinzi na miungu yao na kuitolea sadaka miungu yao. Mtu mmoja Akakuita ukaila sadaka yake. 16 Ukawaoza wana wako, binti zako na binti zao, wakaenda kufanya uzinzi na miungu yao, wakawavuta wana wenu wafanya uzinzi na miungu yao. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo tunaona kwamba ni Kutoka naeleza, unaona kwamba Mungu anakataa, anasema kwamba usifanye agano. Angalia neno hili ninalokuambia leo, tazama mbele yako namtoa Mwamori na Mkanaani na Muhiti na Mperizi na Muhivi na Myebusi. Usijihadhari nafsi yako, usifanye usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi ile unayoiendea. Usifanye agano, isiwe mtego katikati yako. Mungu anasema tusifanye agano na mtu ambaye hajaokoka, usije ukawa mtego. Agano manake ukimwoza binti yako au ukaoa binti akawa mke wa mtoto wako, basi hilo ni agano. Kwa hiyo Mungu anasema usifanye ukawa mtego, usifanye agano, usije ukawa mtego katikati yako, bali utabomoa madhabahu zao, kwa sababu wale wana miungu mingine. Basi Mungu anasema utabomoa madhabahu zao na kuvunjavunja nguzo zao na kuyakatakata mashera yao, maana hutaabudu Mungu mwingine, kwa kuwa Bwana ambaye jina lake ni mwenye wivu, ni Mungu mwenye wivu. Usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi, watu wakaenda kufanya uzinzi na miungu yao na kulitolea sadaka miungu yao. Mtu mmoja akakuita akaila sadaka yake, ukawaoza wana wako binti zao, nao binti zao wakaenda kufanya uzinzi na miungu yao. Kwa hiyo utaona kwamba mtu akiolewa kwa watu ambao hawajaokoka wanafanya uzinzi. Bali Mungu hapendi kitu kama hicho, kwamba tuoze watoto wetu kwa watu wa mataifa au tuoe mabinti wa mataifa. Bali mtu uliokoka ni taifa takatifu, ujue kwamba umetengwa. Labda kama neema imekukuta tayari umeshaolewa au umeshaoa, manake pale hakuna namna, kwa sababu tayari imekuta neema. Wakati wa Biblia inasema mkae hivyo hivyo, kama neema mmoja anakubali kuishi na ambaye hajaokoka, yule ambaye hajaokoka anakubali kuishi na mtu ambaye ameokoka, basi anasema msimwache. Kwa hiyo tunaona Biblia inakataa toka mwanzo, toka Agano la Kale. Vile vile ukijifunza kitabu cha Mwanzo 34 utamwona kuna binti moja anaitwa Dina, mtoto wa Yakobo, alikuwa ni bikira. Huyu binti aliambatana na watu wa mataifa kutembea tembea, akakamatwa na mtoto wa mfalme, akabakwa, akabikiriwa, ambapo alikuwa amejitunza huyu binti, lakini alizubaa akaambatana na watu wa mataifa. Yule mtoto wa mfalme akamkamata. Lakini huyu mtoto wa mfalme alikuwa tayari hata kutoa mali yoyote ambayo Yakobo angepanga, lakini hawakubali. Na kaka zake walichukia sana, kaka zake Dina, kwamba umefanya jambo la aibu katika taifa la Mungu, umemfanya binti yetu, dada yetu, umemfanya kama kahaba, pale amekamatwa kama kahaba. Kwani lilikuwa ni chukizo toka Agano la Kale. Kwani mimi nasema kama mtumishi wa Mungu kwamba Mungu anakataa watu wa Mungu. Usioze mtoto wako wa kike watu wa mataifa, au ukamuolea mtoto wako wa kiume binti wa mataifa. Kwa hiyo utaona kwamba kuna miungu kwa watu wale ambao hawajaokoka. Sasa akishaambatana tayari miungu ile itakuwa ni hatari katika familia. Familia nyingi zinateswa na miungu ya ukoo, ambapo mtu anaolewa ambako kuna miungu kule, aidha ni wauaji, aidha wanaabudu mashetani, au ni watu wanakufa kufa, aidha ni watu ambao ni wezi, aidha ni makahaba. Bali hiyo roho inatembea katika ukoo. Kwa hiyo lazima tuangalie sana watu wa Mungu tuliokoka, tujue kwamba sisi ni taifa la Mungu. Pia ukisoma kitabu cha Ezra, Kitabu cha Ezra sura ya 9 mstari wa 2 na wa 3, Ezra 9 mstari wa 2 na wa 3, tusome Ezra. Biblia inasema kitabu cha Ezra 9 mstari ule wa 2 na wa 3, anasema hivi mstari wa 2 na wa 3, maana mumetwaa binti zao kuwa wake zao na wake za watoto wao, basi mbegu takatifu wamejichanganya na watu wa nchi hizi, na mkono wa wakuu wa mashehe wametangulia katika kosa hili. Nami niliposikia hayo nikalalua nguo zangu na joha yangu, nikang'oa nywele za kichwa changu na ndevu zangu, nikaketi kwa mshangao. Utaona hapa mtumishi Ezra anaona yaliyotendeka, watu wa Mungu wakajichanganya, wakaoza mabinti zao kwa watu wa mataifa, wakaoa mabinti kwa mataifa. Kwa hiyo kukawa na mwingiliano. Kwa hiyo Mungu anasema hapa ni tatizo, anasema maana mmetoa binti zao kuwa wake zao na wake za watoto wao, basi mbegu takatifu, mbegu, sisi ni mbegu takatifu, mbegu takatifu. Biblia inasema mbegu, sisi ni mbegu takatifu, mbegu takatifu. Wamejichanganya na watu wa nchi hizi na mkono wakuu wa mashehe, mbegu takatifu imejichanganya na mbegu chafu. Kwa hiyo utaona ni tatizo, watu wa Mungu, ni tatizo. Wala usiseme kwa sababu mtoto wako hajaokoka wameona ambao hawajaokoka wao kwa wao, ni tatizo. Mungu hapendi kwamba sisi watu wa Mungu lazima tusimamie na tuwafundishe watoto wetu kwa nguvu nyingi. Tuwafundishe kama mtoto aking'ang'ania kuolewa huko, mwache aolewe aende huko, lakini usichukue mali. Kama kijana wako anataka kuchukua binti wa mataifa, mwache. Ila sasa usihusike kwa lolote, usihusike tena, mwambie kabisa, mimi sitambui mke huyu, sitambui na watoto wako. Mwambie mapema kabla hajaoa, kabla hajaolewa, mwambie bwana, ukiona umeenda huko mimi sing'ai huko. Ukichukua huyo mke mimi simtambui. Kwa hiyo lazima mzazi tuonyeshe msimamo ili tujenge kizazi ambacho kina hofu ya Mungu, pia wawe na adabu mbele za Mungu, wamjue Mungu wetu. Ndivyo Mungu toka Agano la Kale, Mungu aliongea na wana wa Israeli kwamba hili itakuwa kumbukumbu hata kwa watoto wenu, kwamba ni alama kwamba mlitoka nchi ya Misri kwa mkono ulio hodari, waliweka kumbukumbu. Kwa hiyo na sisi lazima tuweke kumbusho kwa watoto wetu, tusimamie kwa nguvu zote. Kama kula kienda mtoto ameolewa huko, yakimshinda akarudi, arudi peke yake, utampokea kama mwana mpotevu. Lakini zaidi ya yote lazima tukatae wazazi kama tunavyomwelewa Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Pia tukisoma Biblia kitabu cha Kumbukumbu la Torati, tuangalie pale Kumbukumbu la Torati 7. Kuna maneno ya Mungu pale Kumbukumbu la Torati 7. Taka napo tuangalie Kumbukumbu la Torati 7 mstari wa 2 mpaka wa 4. 7 mstari wa 2 hadi wa 4. Anasema aje? Anasema wakati Bwana Mungu wako atakapowatoa mbele yako, nawe utawapiga, wakati huo ndipo uwaondoe kabisa. Usifanye agano nao wala kuwahurumia, wala usioane nao, wala usioane nao. Binti yako asimpe mwanawe mume, wala usimtwae mwanao mume binti yako. Narudia tena hapo tujifunze tena. Anasema mstari wa 2 nimesoma, nitasoma mpaka wa 4. Kumbukumbu la Torati 7 mstari wa 2 mpaka 4. Anasema wakati Bwana Mungu wako atakapowatoa mbele yako, nawe utawapiga, wakati huo ndipo waondoe kabisa. Usifanye agano nao wala kuwahurumia, wala usioane nao. Binti yako usimpe mwanao mume, wala usimtwae mwanao mume binti yake, kwa kuwa atamkengeusha mwanao mume asinifuate, ili wapate kuabudu miungu mingine. Ndipo itakapowaka hasira ya Bwana juu yenu, naye atakuangamiza upesi, atakuangamiza upesi. Ukifanya mambo hayo ukawaoza watoto au ukaoa watoto wao, Mungu anasema watakengeusha watoto. Kwa hiyo mtoto wako anaweza akakengeusha, mtoto akakengeushwa na yule mwanamke aliyemuoa ambaye hajaokoka. Mtoto wako inawezekana alikuwa anamcha Mungu vizuri, lakini ukishaoa yule mwanamke ambaye hamchi Mungu, atamkengeusha mtoto wako wa kiume, ataanza kuabudu miungu mingine. Ndipo anasema hasira ya Mungu itawaka juu yako, mtu wa Mungu. Kwani lazima tuogope. Haya maandiko lazima tusome, tuelewe kwamba Mungu hapendi kabisa, hapendi kabisa kwamba tukuwepo na mwingiliano wa aina yoyote. Pia ukisoma hiyo Kumbukumbu la Torati 17 Utaona maneno hayo. Kumbukumbu la Torati 17 13, 13, Kumbukumbu la Torati 13 mstari wa kwanza na kuendelea. Hebu nisome nifikie 5 pale, lakini wewe utaendelea. Anasema mstari ule, anasema kukizuka katikati yako nabii au mwonaji wa ndoto akikutolea ishara au ajabu, itatukia hiyo ishara au hiyo ajabu aliyokwambia, ukisema na tuifuate miungu mingine usiyoijua tuitumikie hiyo, wewe usiyasikie maneno ya nabii yule au yule mwonaji wa ndoto, kwa kuwa Bwana Mungu wenu huwajaribu apate kujua kwamba mwampenda Bwana Mungu wenu kwa mioyo yenu yote na kwa roho zenu zote. Tembeeni kwa kufuata Bwana Mungu wenu, mcheni na kushika maagizo yake na kuisikia sauti yake, nanyi mtumikieni na kushikamana naye. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe utaendelea mbele kulingana na muda wangu. Kwa hiyo naomba uangalie kwamba hata kitokea nabii akatabiri, akaota ndoto, akasema nimeota ndoto ile na ndoto ile ikatimia, lakini yuko upande wa pili, hamchi Mungu. Biblia inasema akasema sasa kwa sababu nimeota ndoto imetimia, au nimetabiri niliyotabiri yametimia. Biblia inasema usimfuate wala ukamsikiliza akasema tumwabudu Mungu mwingine, usikubali. Kwa hiyo watu wa Mungu, angalia, tuwe makini sana watu tuliokoka kujichanganya changanya. Na sasa hivi watu wengi wamekamatwa, wanaenda kwa mitume, mitume ni mitume, wapo mitume wa Mungu na mtume wa shetani, wapo manabii wa Mungu na manabii wa shetani. Bali hata manabii wa shetani wanatabiri, wanatumia pepo la utambuzi, wanatenda mishara na maajabu, na kanisa sasa hivi limemezwa na mambo hayo kwa kutokujua. Watu wamemezwa na manabii wa uongo kwa kutopambanua. Wanakwenda kwa akili zao, wanaangalia mambo ya mwili. Kwa hiyo ndugu zangu, swali langu ni kwamba leo tulikuwa tunajifunza kwamba je, ni halali kuwaoza watoto wetu kwa watu wa mataifa au kuoa kule au kuwaoza? Ni jambo ambalo ni chukizo. Bali majibu tumepata, neno la Mungu linasema sisi ni taifa la Mungu. Bali ninaomba uyazingatie hayo na tutendee hayo. Hebu nimshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru Mungu kwa ajili ya neema hii. Asante kwa ajili ya watu wote hawa ambao wameendelea kusikiliza. Asante Bwana uzima, kwa sababu utafanya jambo jipya katika maisha yetu na watoto wetu. Katika jina la Yesu, naomba Mungu awabariki watoto wetu wawe wasikivu, weka roho ya utii kwa watoto wetu wote katika jina la Yesu. Nakushukuru Mungu kwa sababu utafanya makubwa, utafanya makubwa kwa jina lako. Asante Bwana kwa sababu watu wako wamesikia. Naomba Mungu abariki. Mimi kwa jina naitwa Mchungaji Jackson Mbilinyi toka Tanzania, Njombe. Niko Njombe hapa Matalawe. Kwani karibuni wote, karibu wote ambao mnaendelea kufuatilia mahubiri haya. Nipo kwenye YouTube, fuatilia, kuna clip nyingi ambazo zipo humo kwenye YouTube. Tuonane siku nyingine. Mungu akubariki. Bye.
Play the recording. USB driver mode.
Mimi ni mpitaji katika dunia, makao yangu ni kwa Baba juu. Baba yangu kaniandalia makao, alipo yeye nami ndipo niwepo. Kwa hiyo mimi ulimwenguni sio kwangu, kwangu mimi ni kwa Baba juu. Mimi ni mpitaji katika dunia, makao yangu ni kwa Baba juu. Baba yangu kaniandalia makao, alipo yeye nami ndipo niwepo. Kwa hiyo mimi ulimwenguni sio kwangu,